Rolling.
Ndio nimekuwa nikiuliza hivi, kumekuwa na hii swali nilikuwa natakanga kuuliza sana, historia ya Gikosh. Mbona inakaanga after a while unaona kunachomeka ama wanabomoa ama like something tu ina come up Gikomba inarudisha wasee chini. Nini hukuwa the main cause ama ni nini watu wanatakanga hiyo Gikomba?
Ah. Manzi, Gikomba imekuwa ikihappen hivyo. Alafu Gikomba ni place wasee wanatafuta inaitwa nini unga. Gikomba ni place yani ni area wasee wengi wana bring food to the table, si ndio? So there have been this, kuna hii kitu system imejaribu kupiga Gikomba sana. Ndio maana unaona inachomagwa nini nini 1 2 3, wasee wa give up.
So ni kuchoma uchoma, si kuchomeka tu
Mi naonaga ni kitu imepangwa, yani wasee ichomwe once, twice, thrice, wasee wa give up. Yeah, but in the meantime mi naweza sema pia nikiangalia kwa upande yangu Gikomba ndio kunakuwaga na hiyo system ya ni kaa imeuzwa nini nini, politician fulani kaa imeikula nini nini nini, but I think pia gava iko na plan poa na Gikomba because ukifuatilia historia ya Gikomba ndani, kwa wale wasio na roots za Gikomba, there is this thing ukienda Gikomba unapata mama mmoja kabila moja ako na vibanda kama 20, amepatia brother yake, sister yake, dadake, like Yeah, but kuna hiyo cartel mi hainifurahishi.
Sio ni bidii yao.
That's why I'm supporting the government, what the government is doing. Waifanye Gikomba tena iletwe kwa system mpya, yeah, irebuildiwe, yani ikuje kwa hiyo system mpya, ikuwe yani kila msee anaweza, we can be divided. Kama ni keki, kila msee apate keki. What I mean is, my point is, Gikomba inafaa wewe upate kibanda, mi nipate kibanda, huyu apate kibanda, ule apate kiba. Alafu pia gava pia naona ni kaa iko na plan poa na Wakenya, sababu Gikomba inafaa yani ikuwe tu ni ya sisi, tujipende kwanza Wakenya. Gikomba ikuwe ni ya sisi, tujipende kwanza sisi kama Wakenya. I think sitaingia deep sana nisionekane kama nafukuza watu wa kukam.
No, wacha nikurudisha hapo nyuma. Hapo nyuma umesema ni kama ati kuna gava, kuna wenye wamekula kula, that's why Gikomba inachomeka sana.
Kama karibu direct.
Kama unaona gava imekula kula, tuseme imekula kula. So tuseme wao ndio wanachoma.
Siwezi sema hivyo, unaniweka maneno kwa mdomo wangu. Sio gava inakula. Ni system tu imekuwa, kumekuwa na hizo mambo ya Gikomba ni kama imeuziwa politician fulani, muhindi fulani. Hiyo Gikomba imeanza kuchomeka 2026. Gikomba ilianza kuchomeka 2012. Walijaribu sana wasee wa give up. Wasee wachujwe pole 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 pole. Juu hapo Gikomba mimi nimekuwa hapo, I have the roots na spirit za Gikomba. So I have some information zile za ndani. Yeah, so like wasee wenye wanafanya hii system pia wakumbuke Gikomba inaekea watu wengi sana chakula kwa meza. Gikomba imelisha wasee wametoka primary, secondary, university. Gikomba imesomesha Gikomba, yani Gikomba yani imelea watu wengi sana. Ime create employment kwa watu kama 5 million Gikomba.
Okay, turudi hapo kwenye umesema uko na roots. Unaweza pea Wakenya pia hizo roots hapo ndani pia wao waingie Gikomba wakuwe wanaweza jua hizo roots huko ndani. Pia wajisaidie.
Siwezi advise msee aende Gikomba. Sasa nilichoka na kuadvise watu because ukimwamsha aliyelala utalala mwenye. The reason is why I'm saying that youths nowadays, youths just want to wake up then be a billionaires. Youths hawajui kuna process. Youths they are, kwanza hii generation ya microwave generation, mzee anataka kuamka tu na kuwa billionaire. Hajui kuna building, kuna foundation, which is ni story ya jaba, hiyo ni illusion manzi. Huwezi amuka tu you be in success overnight, that's so impossible.
Ni sawa, tuachane na youth.
Tuingie Gikomba. Tunataka kujua main cause ya ile moto ama
Main cause siwezi sahi.
ama kubomolewa kwa Gikomba nini hukuwa ni nini wanataka exactly hapo?
I don't know.
'Cause unapata most of the people wanaenda hasara sana na kitambo tena huyo mtu atafute hiyo capital tena aanze kuinuka tena, akiinuka tena tena anarudishwa ile ile tena place kumechomwa, kumebomolewa, na mostly wanachoma kama watu hawako.
Siwezi. Yeah. Ndio nimekwambia wanafanyaga hivyo ndo wase wa give up. Watu watoke Gikomba watafute job zingine, but si poa sababu ile Gikomba inalipia watu wengi sana bills, Gikomba inasomesha watoto, Gikomba inafanya nini? Niambie pia. Ambia Wakenya hapa, Gikomba inafanya vitu nyingi sana. Imeemploy watu kama 10 million people Gikomba. Gikomba imechange boys from Nairobi youths from crime. Kijana akajua kupiga rampage hivi, anatengeneza do yake, anarudi mtaa kama amechoka, analala usiku, aingie round. So Gikomba manzee ni inaitwa nini employment? Gikomba ni source of employment,
Na source of income kwa watu wengi.
Source of income kwa watu wengi sana, unanipata? So pia Mother Nature is watching, God is watching. Kama unajua unafanya kitu mbaya kuhusu Gikomba, please stop manze. Huyu ni Lucky Mzalendo, ana the youth coach, anatetea Gikomba. Yeah. So guys, watch out next episode. Kabaridi information coming. Naitwa Lucky Mzalendo na co-host anaitwa
Sashi.
Sashi na Lucky Mzalendo. Guys, director, roll tu waone place vile inakaa.
Ya next tunaongelelea environment.
Roll tu waone vile place inakaa.
Ndio at least tuone venye tunaweza fanya usafi kama vijana around.